Rais William Ruto na Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen wamembebesha Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja mzigo wa kukabili kikamilifu magenge ya wahuni yanayotatiza usalama. Murkomen alionekana kujitenga na tatizo hilo la wahuni na badala yake kuliwaacha kwa Inspekta Jenerali. Alisema polisi wanaungwa mkono kikamilifu na wananchi kutokomeza tishio hilo. Na kama anavyoripoti Daniel Kariuki, Murkomen ameonekana kupunguza uzito wa tatizo hilo, akidai kuwa tishio la magenge ya wahalifu si kubwa kama linavyoelezwa na vyombo vya habari.
Katika siku za hivi karibuni, nchi imeshuhudia visa vya uhuni wa kisiasa. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ameonekana kupunguza uzito wa hali hiyo na kulaumu vyombo vya habari pamoja na upinzani kwa kuzidisha taharuki kuhusu swala hilo la wahuni.
This issue of goons and goonism is not as bad as being exaggerated. It's actually hyped around politics and politicians.
Hata hivyo, Murkomen alionekana kujiondolea lawama akitaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuchukua hatua kali dhidi ya magenge hayo, akidai kuwa kuna vikwazo vilivyozuia polisi kuwachukulia hatua wahalifu.
Bwana IG, the fear the police had that if they deal with these criminals, they don't have public support, is now behind us. Deal with these goons ruthlessly.
Kuna watu walikuwa wanatetea goons. Sasa tumekubaliana sisi wote, hata hiyo mambo ya goons tutazima. Kenya lazima iwe ni nchi yenye iko na amani.
Wakati huo huo, kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua katika mahojiano ya kipekee na KTN alidai kuwa Inspekta Jenerali wa Polisi Kanja hana mamlaka halisi na kwamba waziri wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen ndiye anayeongoza operesheni za polisi.
He's a very helpless man. He's a man from my village. And I have told him to consider resigning because he will be the most disgraced head of police since independence. IG Kanja, his degree certificate is fake. And I can tell you as Rigathi Gachagua.
I have no authority to direct the Inspector General of Police in performance of his duties to investigate and to carry out policing responsibilities.
Huku serikali ikionekana kushinikizwa zaidi kuhusu swala la uhalifu wa makundi ya wahuni nchini, macho yameelekezwa kwa serikali ambayo inaendelea kusisitiza kuwa itakabiliana na tishio hilo licha ya kwamba hadi sasa hakuna mshukiwa aliyekamatwa. Daniel Kariuki, KTN.